Walisema jungu kuu huwa halikosi ukoko, na ndivyo ilivyo ada ya jungu kuu la maktaba ya jamii, kwa hakika huwa halikosi ukoko. Ninakufungulia pazia hili la kipindi cha Maktaba ya Jamii. Mimi ni Alex Mabinza, captain wa kipindi hiki, na moja kwa moja katika studioni siku ya leo tumetembelewa na maafisa kutoka katika shirika la kijamii linalofahamika kama Communal Outcome and Delivery Organization, kwa kifupi linafahamika kama KODO. Wanajihusisha na nini? Ni taasisi ambayo inajishughulisha na watoto ama malezi ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na watoto yatima na wale wote wasiojiweza. Taasisi hii inawapatia msaada, inawapatia elimu, lakini inawasimamia na kuhakikisha inawaendeleza katika ndoto zao. Studioni nimepata kutembelewa ama nimepata bahati ya kutembelewa na maafisa wafuatao. Niko naye Bi Victoria Mgogolo ambaye ndiye afisa malezi wa shirika hili la Communal Outcome and Delivery ama KODO kwa kifupi. Hali kadhalika pia studioni niko naye Bwana Frank Benjamin ambaye ndiye afisa habari wa shirika hili la KODO, lakini hapo baadaye pia utapata bahati ya kumsikiliza kijana Vincent Paul ambaye ndiye mtoto aliyeokotwa ama aliyetolewa katika mazingira magumu na hatimaye sasa anafurahia maisha yake katika shirika hili la KODO. Labda moja kwa moja ni wakaribishe wageni wangu studioni, na kila nikiwatizama ninaona nyuso zao zimekaa tayari tayari na nikana kwamba wananiambia tulianzishe sasa. Ama sivyo?
Kabisa kabisa kabisa.
Ama sivyo?
Sawa sawa kabisa. Asante.
Karibuni sana studioni, karibuni sana.
Shukrani sana, tumeshakaribia.
Karibu sana studio.
Asante sana kaka Alex.
Asante. Labda nianze na Bi Victoria Mgogolo ambaye ndiye afisa malezi wa shirika hili la KODO. Hebu jitambulishe kwa faida ya watazamaji wa Uhondo TV na Maktaba ya Jamii ambao wanatazama hivi sasa. Mimi nimekutambulisha tu kwamba ni Victoria Mgogolo ambaye ni afisa malezi, lakini hebu jitambulishe kwa kina, watazamaji wa Maktaba ya Jamii wapate kukufahamu. Karibu.
Ni kama ulivyonitambulisha, naitwa Victoria John Mgogolo, kwa majina hayo matatu. Ni afisa malezi katika taasisi hii ya KODO ambayo inashughulika na watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu. Na katika taasisi hii ya KODO, KODO ni kifupi kirefu ambayo ni Communal Outcome and Delivery Organization. Tunahusika katika nyanja tatu ambayo ni mambo ya kiuchumi, mambo ya kielimu na mambo ya kiafya.
Kwa hakika mmejikita kwenye jamii kisawasawa.
Ndiyo, tumejikita kwenye kijamii katika haya mambo makuu matatu kama nilivyokutajia. Ndiyo.
Okay, labda kwa sababu pia ya jenda kwamba wewe ni mwanamke, na unawezaje kuwaongoza ama kuwasimamia vijana hawa? Na nimedokezwa kwamba wengine huwa mnawatoa mitaani wakiwa tayari wamekwisha kujifunza tabia ambazo wakati mwingine zinaleta changamoto kubwa. Wewe ukiwa kama mtoto wa kike mahali pale, unawezaje kuimudu shughuli hii?
Aha, ukizingatia mimi ni mama, unaambiwa kuwa kama Waswahili wanavyosema kuwa uchungu wa mwana aujuae mzazi. Kwa hiyo katika hawa watoto ambao wako mikononi mwetu, kwa hapo awali taasisi yetu ilishirikiana na serikali za mitaa katika kuwatafuta hawa watoto ambao wenye mazingira magumu kweli na ambao ni yatima, kwa sababu kwenye jamii zetu huwa hawakosekani watoto wa namna hiyo. Hivyo katika hawa watoto wako mikononi mwetu mpaka sasa hivi, mimi nikiwa afisa malezi katika taasisi hii ya KODO, tuna watoto 45. Na sio tu 45 kuwa hao ndio wenye mazingira magumu peke yake. Hao ni kama sample. Ukifuatilia kwenye jamii zetu, hata wewe ni shahidi. Kwa kweli kuna watoto wengi ambao wanahangaika huko mitaani, wengine wako majumbani, wanashindwa kupata hata chai ya asubuhi, wengine wanashindwa kupata masomo kwa sababu mazingira magumu.
Okay. Lakini pia madam, nikikurudisha katika msingi wa swali langu ni kwamba sasa ukiwa kama mama, na tunawaona mtaani watoto kama hao, wakati mwingine tunawaona wakiwa wanajihusisha na makundi ya wavuta bangi, wengine wanatumia vilevi kama gundi, wengine wamekwisha kujiingiza kabisa katika matumizi ya madawa ya kulevya. Wewe ukiwa kama mama, kama mtoto wa kike, unawawezaje kuwaweka pamoja? Unawezaje kuwalea? Ni mbinu ipi ambayo unatumia mpaka watoto wote hao wanakusikiliza kwa kiasi hicho? Na namba 45 sio namba ndogo. Unawezaje?
Ndiyo, kwa kweli inatusikitisha sana na inanisikitisha sana kwa mimi nikiwa kama mama. Na ndo sababu hii ya kuwakusanya hawa watoto Kwa kuwalea, kwa kufuatilia nidhamu zao, kwa kukaa nao pamoja, kwa sababu watoto wakishapata mazingira kama hayo ambayo ni magumu, watoto yatima, naona sasa mimi ndo basi tena, sina baba wala mama. Kwa hiyo njia kuu hasa ni kuwa karibu na hawa watoto na kuwauliza hata maswali mbalimbali, kuongea nao, kufurahi nao pamoja, kwa sababu inakuwa inatia huruma katika hawa.
Na je, hawakupi changamoto yoyote, labda kama kuna tukio ambalo limewahi kutokea siku fulani ambayo ikatokea mtoto labda umemwelekeza kufanya jambo fulani akakataa kabisa, pana madam, mimi siwezi kufanya, na hata wakakutishia pengine hata kukupiga, labda imewahi kutokea kitu kama hiki?
Hapana, kwa kweli nisiwe mwongo, haijawahi kutokea.
Sasa ni uchawi gani ambao nyinyi mnatumia kama KODO hata watoto wenu wanatulia kabisa na kutii sheria ambazo mnawawekea? Ni mbinu ipi ambayo mnatumia?
Ni mbinu, sio mbinu kubwa sana, ni ya kawaida tu, kwa sababu hasa jambo kubwa ni kuwa karibu na hawa watoto. Kumbuka wanakuwa kuna baadhi yao haona baba wala mama, kuna mwingine anakuwa na mmoja tu ana baba au mama. Kwa hiyo hii inabidi kuepuka sana kuwa mkali mkali kwa mtoto, kwa sababu huwezi kujua anaishi mazingira gani ambayo ni magumu. Kwa hiyo unaepuka ile kumtishatisha mtoto, ni kuwa karibu naye, tunaonya kwa upole, tunakuwa tunaongea nao semina za hapa na pale. Kuna michezo ambayo huwa tunacheza nao pamoja, tunaimba pamoja. Kwa hiyo hii ni njia rahisi kabisa ambayo ni unakuwa karibu nao kuliko ukiwa mkali mkali, na maana watakuogopa na kila mmoja ataweza akatumia hata lugha ya chafu. Nadhani unajua watoto wa kisasa wa siku hizi jinsi walivyo. Utaweza kwanza ukatokea wakatumia hata lugha chafu kwa madam nalo hilo limefika, kwa sababu anakuchukia.
Okay.
Lakini ukiwa unafurahi nao pamoja, unaonya kwa upole, hiyo ndo dawa tu pekee, wala sio.
Ukiwa unafurahi nao pamoja na kuwaonya kwa upole, hapa Madam Victoria anasema huo ndio mwarobaini kabisa wa kuwatuliza watoto hawa. Labda nigeukie kwake afisa habari wa shirika hili la Communal Outcome Delivery, ndugu Frankie Benjamin. Karibu sana.
Shukrani sana.
Naam, wewe kama afisa habari kazi zako ni zipi? Lakini kabla hujatueleza kazi zako, hebu tueleze kwa kifupi taasisi hii ya Communal Outcome and Delivery Organization. Maneno mengi hapa ya kimombo. Kwa mimi ambaye ni mgogo wa ndani kabisa, unaweza kuniambia kwa kirahisi, kwa lugha nyepesi kabisa, mnajishughulisha na kitu gani?
Kama alivyokuambia madam hapo Victoria, sawa. Hii kama swala zima kujishughulisha, maana tunajishughulisha katika swala zima la uleaji na kuhudumia kama vile watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, sawa. Na kifupi labda nikwambie taasisi, yani muda ulioanza tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2018 ndio rasmi tuseme ndio imezaliwa KODO.
Kwa takriban mna kama miaka miwili hivi tu, mwaka mmoja kama na sehemu.
Za kwa maana kifupi naweza kusema kwamba ndio hivyo, KODO ni taasisi ambayo inajishughulisha kulea na kuhudumia watoto ambao wanakuonesha.
Kazi zako ni zipi pale kama afisa habari? Kazi zako ni zipi?
Ndio maana sasa hivi unaifahamu KODO. Umefahamu kupitia wapi? Kupitia afisa habari, kwa sababu afisa habari kazi yake na maana ni kutoa kile ambacho KODO ina plani, KODO na mipango nacho, na utaratibu gani basi ambao KODO, kwa mfano kama sasa hivi tuna program kadhaa, project kadhaa ambazo zinaendelea ndani ya KODO, lakini je, jamii itaifahamu vipi? Afisa habari inabidi atoe hizo habari na kujulisha jamii kwamba
Tofauti yenu ni nini Bwana Frank Benjamin, kati yenu kama KODO na organization zingine ambazo zinajishughulisha na maswala ya malezi ya watoto kama hawa ambao wako kwenye mazingira magumu, lakini mwisho wa siku tunapata taarifa kwamba wanapiga miji hela? Sasa tofauti yenu ni nini hapa?
tatizo kubwa, hilo tatizo kubwa. Na mara nyingi sana unajua tumekuwa tukipata changamoto hasa kutokana na, unajua sisi tunategemea wadau, kwa sababu naweza sijajua kama utafikia huko, lakini naomba nifike kwanza huko. KODO bado haina seme yule mtu ambaye unajua kuna sponsor, hajapata sponsor kubwa, sawa, wale wachangiaji donors na vitu kama hivyo. Kwa ina maana KODO inakuwa inategemea wale donors wadogo wadogo tu wa hapa hapa, unajua eh? Sasa mara nyingi sana tumekutana na changamoto hizo kwamba mwingine anakuwa anahofia kutoa chochote kwa sababu ya kuamini kwa inawezekana pia KODO ikawa ni miongoni mwa wale Taasisi za mifukoni.
Hebu ihakikishie jamii ya Watanzania, wahakikishie sasa kwamba Kodo sio taasisi ya wapigaji. Na kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba tunaye rais ambaye anakemea kwa kiasi kikubwa sana watu wanaopiga fedha. Yaani kwa maana mtazamaji, tunaposema kupiga maana yake ni kwamba watu wale ambao wanatengeneza fedha katika njia ambazo si za halali. Hebu wahakikishie Watanzania mko tofauti kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa kuna watu wengi sana, kwanza nikuhakikishia ambao wamekuja wameshaleta vitu kwa ajili ya watoto. Lakini kitu gani ambacho tunakifanya? Kama una kitu chako ambacho unataka kuwapa watoto, basi tunaita watoto wote, wafu unawakabidhi wewe mwenyewe watoto. Si bora vizuri? Kwa maana tuchukui vitu sisi afu tusema okay, tutakuja kuwagawia. Kwa maana hiyo pia unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo tunaepuka kuonekana kama labda unaweza kufikiria bali vitu nimevipa kweli vitafika, nimevitoa vitafika. Sawa. Kwa maana pale watoto wanakuja unawakabidhi wewe mwenyewe mtoaji. Sawa eh? Lakini kitu kingine pia tunakukaribisha ofisini kwetu, sawa, na kuweza kuangalia mwenendo mzima wa ofisi na kujua jinsi gani ambavyo Kodo inafanya kazi.
Mna watumishi katika taasisi hii ya Kodo, na nimewatembelea ofisini, nimeona namna ambavyo benchi zimejaa watumishi, na niwapongeze labda kwa namna ambavyo mmeweza kuboresha jenda, kwa sababu nimeona kuna wanawake na wanaume. Mnawalipa kitu gani hawa?
Hii kwanza tambulika kwamba Kodo sio taasisi na ni taasisi seme ambayo naweza kusema niweke kwenye mlengo gani?
Ni taasisi isiyo ya kiserikali.
Sio ya serikali kwanza, ukiachana sio ya serikali, lakini pia ni taasisi ambayo haiangalii faida. Unaona? Yaani watu wengi asilimia kubwa tupo kwa ajili ya kujitolea na kusaidia. Kwa maana pale asilimia kubwa zaidi tunajitolea kwa sababu kila mtu baada ya hapo ukiacha Kodo kila mtu ana taaluma yake, ana shughuli yake ambayo anaifanya.
Ninakuuliza haya kwa sababu wewe ndio afisa habari. Sasa mpo kwa ajili ya kujitolea, kuvolunteer na kadhalika, na ni kitu cha msingi sana. Lakini mnahitaji kulipa pango kama wale ambavyo namna nimeona na mmeniambia kwamba nyinyi ni nani organization, I mean nani government organization, kwamba nyinyi ni taasisi ambayo isiyokuwa ya kiserikali. Na kabla tujaanza kipindi hiki mlinidokeza ya kwamba hampati ruzuku yoyote kutoka serikalini. Sasa mnawezaje kuhudumia miundombinu, kwa mfano kulipa kodi, vyakula, mavazi wale watoto, matibabu wanapougua, mnapata wapi pesa? Chanzo chenu cha pesa kiko wapi hasa?
Sawa. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani za dhati kwa mwenyekiti wetu ndugu Jackson Mwesiga, anapigana sana kuhakikisha kwamba Kodo inafikia tuseme mpaka hapa alipofika, kapigana sana. Sisi hatutegemei chochote kutoka Kodo, ila tunategemea kujitolea nguvu zetu. Lakini kama nilivyokuambia, mwisho wa siku sisi tuna majukumu ambayo tunafanya, lakini naweza kusema asilimia kubwa mwenyekiti wetu anahusika sana kwenye kile kidogo ambacho anakipata, basi kugawana yeye na taasisi. Kwa maana yeye anawezesha kwenye swala zima la ulipaji pango na baadhi ya vitu vidogo vidogo kwa kile kidogo ambacho anakipata, kwa sababu kaamua kujitolea na kusaidia jamii.
Bado nitarudi kwako Frankie Benjamin ambaye ni afisa habari wa shirika hili la Kodo. Nirudi kwako Bi Victoria ambaye wewe ndiye afisa malezi. Kuna wakati ama tuseme sasa hivi tunapambana na changamoto ya ujauzito mashuleni. Serikali yetu inatoa zaidi ya bilioni 8.3 kila mwaka katika kusapoti elimu bure. Na nyinyi mmekuwa mkisomesha watoto wenu na mna watoto wa kike kwa wa kiume. Mnapambanaje na swala la mimba za wanafunzi ama mimba za utotoni? Mmejipanga kwa kiasi gani kudhibiti swala hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba ni kweli hili jambo yani ni changamoto kubwa sana, na hasa mashuleni. Kwa njia ambayo tunaitumia sisi, huwa tunawakusanya hawa watoto kwa pamoja, kama nilivyokuambia hapo awali, kuwa tunaongea nao, tunacheza nao, tunaimba nao, tunaongea nao. Kwa hiyo kwa hizo semina ndogo ndogo kuwapatia kwa kipindi ambacho huwa tunawaita katika taasisi yetu, tunakaa na kuzungumza nao kuhusu hayo mambo kwa ajili ya kujiepusha.
Katika mwaka mmoja ama miwili tangu kuanzisha kwa shirika hili la Kodo, pamewahi kujitokeza kesi ya namna hii?
Hapana, hajawahi kujitokeza.
Na mmejiandaa kwa kiasi gani endapo kama kesi ya namna hii ikajitokeza?
Kwa kweli hapo ni kwamba sheria itachukua mkondo wake.
Mnafanya nini kuboresha maadili? Mnatumia mbinu gani ama mnafanya nini hasa kuboresha maadili kwa watoto wenu?
Huwa tunatumia njia ya kukaa nao pamoja na pamoja na wazazi wao, kwa sababu hawa watoto hatuna hosteli tena. Hili ni jambo muhimu kama wanatusikia na kwa mtu mmoja mmoja na hasa serikali. Kwa kweli tuna mpango wa yani tunatamani kupata kitu kinachoitwa hostel kwa ajili ya kuwakusanya hawa watoto ili tuweze kuwalea pamoja, kwa sababu hawa watoto wanakaa majumbani kwao, wanakaa na walezi wao, wanakaa na wazazi wao. Kwa hiyo inatuia vigumu katika kujua vizuri nidhamu zao na kuwalea. Kwa hiyo kwa jinsi swali lako ulivyosema, kuhusu kujua nidhamu zao na kuwa control katika nidhamu, ni kwamba huwa tunatumia kuongea nao. Huwa tunawakusanya mara nyingine watoto na wazazi wote pamoja, halafu na taasisi sisi stafu nzima tunakuwepo. Kwa hiyo tunaongea nao na tunaweka msisitizo kushirikiana kati ya sisi taasisi na wazazi. Kwa wote tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kuwalea hawa watoto. Kwa sababu kuna walezi wengine wanakuwa wanawachukua wale watoto, nao ni hivyo hivyo wanakuwa hawajui mtoto alizaliwa wapi, amelelewaje. Wengine wanakuwa mitaani ndio hivyo wanachukuliwa tu. Kwa mfano kama wewe unaamua unamchukua tayari unakuwa mlezi wa huyo mtoto. Kwa hiyo kujua nidhamu yake toka awali inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni kama unaanza upya au kumcontrol upya. Kwa hiyo katika hili huwa tunashirikiana sana wazazi na walezi na sisi taasisi katika kuhakikisha nidhamu inaenda vizuri kwa hawa watoto.
Kuna swala zima la uzalendo. Hapana shaka na wewe umesoma kipindi cha nyuma kidogo, wakati ule tukiwa tuko shuleni kuna masomo kama masomo ya uraia ambayo ilikuwa inatufundisha tuweze kuwa wazalendo. Nyinyi wewe kama afisa malezi unatumia unafundisha unafundisha uzalendo kwa kiasi gani kwa watoto wako?
Ni kweli kuna kiasi hicho ambacho natoa hizi elimu na kuongea nao hawa watoto na semina ndogo ndogo kwa hawa watoto, kwa sababu bado umri wao ni mdogo. Kwa hiyo naendana nao katika umri wao huu mdogo, kwa sababu hawa watoto ndo wako shuleni na wenyewe ni taifa letu la kesho. Kwa hiyo tunawafundisha ili kutokupoteza zile ndoto zao za baadaye.
Changamoto ni zipi unazokutana nazo ukiwa kama madam, ukiwa kama mama, lakini kama afisa mlezi? Unakutana na changamoto zipi kwa ujumla wake ndani ya taasisi hii ya Kodo?
Hasa hawa watoto kama tulivyosema, na ukaniuliza kwa natumia mbinu gani kuwa control nidhamu. Mara nyingine ni kweli watoto hata tukiwaita pale katika taasisi yetu kuongea nao, wengine wanakuwa wanaonyesha kabisa nidhamu mbovu, wengine wataweza wakawa wanaongea ongea makaripio sana, ambapo hapo tutaharibu. Kwa hiyo huwa inajitokeza ni changamoto kwa kweli katika nidhamu hawa watoto.
Swali la kizushi madam. Na wewe unajitolea Kodo?
Ndio.
Kwa manywele hayo na manguo hayo ni kujitolea?
Na kweli hilo ni swali la kizushi. Kweli tuko kwa 100%, yani tumejitoa katika kuhakikisha hawa watoto wanakuwa na mazingira mazuri, sio magumu tena kama wanavyokuwa, kama tunavyowatoa kwenye mazingira magumu.
Mtazamaji, sasa katika kumalizia malizia kipindi cha Maktaba ya Jamii, sasa moja kwa moja ujiandae kuweza kukutana na kijana anayefahamika kama Vincent Paulo ambaye ndiye mtoto anayelelewa na taasisi. Lakini kwa kumalizia malizia, afisa habari, kabla sijakuaga, ushauri wako ni upi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza kabisa tunaona rais wetu juhudi zake anazozifanya. Unaona, tunaona juhudi zake anazozifanya. Kuna swala zima shirika la ndege lilikufa, sasa hivi tunaona tuna ndege nyingi. Sawa, lakini mwisho wa siku pia kuna elimu bure. Sawa, lakini elimu bure kuna watoto ambao unajua ukiachana na kusoma pia kuna mahitaji. Ambao sasa hivi kwa kugusia kwanza, tulikuwa na mradi ulikuwa unaitwa Chomoza. Kama sisi Kodo tulikuwa na mradi unaitwa Chomoza, mradi ambao unahusisha kutembelea shule za msingi na sekondari katika kata 11, shule ina maana 22, kila kata inakuwa na shule mbili. Tumetembelea mpaka sasa hivi tumefanikiwa kutembelea shule 10 mpaka sasa hivi, na hizo shule zote tunakuwa tunatembelea kwa ajili ya kugawa hizi stationery. Sawa, kama makaunta book haya, unajua kalamu na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna watoto wanasoma lakini uwezo wa kuweza kujimudu kununua, kasema wazazi wao kuwanunulia baadhi ya mahitaji kama hayo inakuwa kidogo mgumu. Kwa maana sasa hivi tumetembelea shule 10, tukijumuisha watoto ambao tumewahudumia mpaka sasa hivi ni watoto 500.
Katika shule zote.
Na mmejipanga kwa kiasi gani kuwafikia watoto wengi katika mkoa wa Dodoma ama wote katika mkoa?
Bado tuna deni kubwa, na ndio maana akasema kwamba pia Mheshimiwa Rais naona ajaribu kuangalia hizi taasisi ndogo ndogo, sababu Kodo unajua taasisi bado changa, ndio kwanza ina mwaka mmoja. Umeona eh? Kwa maana ajaribu kuangalia hizi taasisi ndogo ndogo, sababu naamini yeye Mheshimiwa Rais hawezi kufikia kusema kugundua matatizo ambayo yapo kwenye jamii direct, sawa? Lakini sisi tunaishi nao, tunajua changamoto zinazopatikana. Kwa maana sasa kuna swala zima la uwezeshaji wa hizi taasisi ndogo ndogo, angalau pia ziweze kuangaliwa kwa kiasi fulani, ili pia sisi tuweze kuwasilisha vile vitu kutoka sema kwenye jamii moja kwa moja.
Mama Janet Magufuli ndiye mama mlezi wa taifa hili la Tanzania, na wewe ndiye mama mlezi wa shirika hili la Kodo. Kwa dakika moja tu ama sekunde 99 umepata nafasi ya kuongea na Mama Janet Magufuli, utamwambia nini? Huyu hapa sasa.
Yaani kwa kweli hiyo nafasi naitamani sana, kama ndo atokee sasa hivi niweze kumweleza. Jamani, hili ni swala la kijamii, tena la kijamii mno kwa 100%. Hawa watoto ndio taifa la kesho, inabidi tuwatengeneze kwa sasa hivi ili waweze kuleta manufaa kwa baadaye, wawe viongozi wetu, wawe viongozi wa taifa la kesho. Mama yetu huko uliko, nadhani unatusikia, unatuona. Tunakuomba sana utusapoti katika kuwaangalia hawa watoto. Tunaomba utuangalie sana kwa jicho jingine kabisa la kipekee, la kitofauti. Tunakuomba utusapoti katika hawa watoto wenye mazingira magumu na watoto yatima. Kwa kweli ni wana mazingira magumu mno, kwa sababu tunatembea huko mitaani kwao na kuona mazingira yao ni magumu. Kuna watoto wengine wanawekwa nyumbani, wanashindwa kusoma kwa sababu kama ni mlezi, ni mzazi, wana hali ngumu, wanashindwa kupata hata mlo mmoja kwa siku. Sembuse sasa atawezaje kumsomesha huyu mtoto? Kwa hiyo utakuta huko ndani kabisa kwenye jamii watoto wanakaa bila kusoma kwa sababu mzazi mlezi anawaza ni kwa jinsi gani atamtoa huyu mtoto, amnunulie hata kalamu tu ya kuandikia, hata daftari tu la kuandikia, uniform ndo usiseme, kiatu ndo hadisi. Kuna watoto wanatembea peku. Kwa hiyo wanashindwa hata kupata ile elimu, na wakati sasa hivi tumeambiwa ni elimu bure, lakini mzazi anashindwa kupata hata zile stationaries, hata kalamu ya kwenda kumwanzishia mtoto ili aweze kupata elimu. Kwa hiyo mama yetu, tunakuomba utusapoti sana katika hili jambo.
Unawaambiaje watoto wote wanaoishi katika mazingira magumu ambao wanatazama Uhondo TV hivi sasa?
Kwa kweli kama wanaangalia hiki kipindi, na uhakika kuna wamoja wao ambao wanaangalia katika hiki kipindi, wasikate tamaa, wasikatishe ndoto zao, na hata wazazi hapo sasa tuseme sio watoto peke yao, na hata wazazi wasikate tamaa kwa kwenda kwa pande zote za humu ndani ya jamii. Kuna viongozi wetu, kuna wakuu wetu wa serikali za mitaa, wataweza wakafunguka katika hili jambo ili watoto waweze kupata elimu, kwa sababu kilio chetu ni kwa hasa watoto wetu hawa, tunataka wasome.
Madam Victoria, mama mlezi wa taasisi hii ya Kodo, unadhani nini kifanyike ili tuepukane kabisa na tatizo la uwepo wa watoto wa mitaani ama watoto wanaoishi katika mazingira magumu?
Kwa kweli hilo labda nitajibu ndio kama ninavyoona. Kwa katika jamii yetu hii inabidi basi tujiweke kwenye jamii kwa mazingira mazuri, yani tuepukane na Tuepukane migogoro.
migogoro.
Kwa sababu migogoro hii inavyotokea kati ya baba na mama, kuna watoto wanaachwa, wanakuwa peke yao. Kwa hiyo walezi wanachukua, wanalelewa na shangazi. Kwa mfano huyu mtoto wetu ambaye tumekuja naye hapa, Vincent, anaishi na bibi yake tu. Wazazi wake ndio hivyo, haelewi walipo, yani wameshamtupa kwa ajili ya migogoro yao wenyewe binafsi. Ndio.
Waswahili wanasema mafahari wawili wagombanapo nyasi ndizo zinazoumia. Nini kifanyike ili tuepukane kabisa na uwepo wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini pia watoto wa mitaani? Je, tuache waendelee kuwepo ili taasisi zenu ziendelee kuwepo ama nini kifanyike?
Mimi nadhani kwamba ukisema kwamba tuache Ili taasisi, si unajua lengo letu kama ningekuwa hivyo tusingekuwa tunawasaidia watoto kwenye swala zima la elimu, kwenye swala zima la afya, unaona na uchumi. Tungewaacha tu waendelee, au mwisho wa siku pia hata elimu yenyewe tungekuwa tu tunawapa elimu la sharasha vile, kwa sababu tu tunataka tuende waendelee na sisi tuendelee kupata. Na ndio maana kusema kwamba utofauti wa Kodo na taasisi nyingine kwamba Kodo tuna lengo letu kuiondoa jamii iliyokuwa gizani kuileta mwangani. Na ndio maana kama nakwambia kuna program, ile project inaitwa Chomoza. Kwa nini? Tunakuchomoza Yeah, ukitembea pale utaona.
Nimeiona kwenye Instagram.
Kwa lengo letu hasa kuwatoa katika giza kuwaleta kwenye mwanga. Unaona, mwisho wa siku basi ili tatizo liweze kuisha. Na ndio maana nakwambia kwamba atuombee kwamba eti wote waseme bado watoto waendelee kuwa kwenye maisha magumu. Mimi na fani yangu na taaluma yangu. Unaona, kuna mwingine pia, yani wote kila mtu ana taaluma yake ambayo inamuingizia kipato. Kwa nini tumeamua kujitolea kuwasaidia? Tuwatoe pia nao wafikie kwenye level fulani na kuweza kutimiza ndoto zao kwenye maisha.
Kama vile rais anavyojinasibisha kwamba ni rais wa wanyonge.
Rais wa wanyonge. Kwa hiyo pia sisi Kodo, naweza kama pia Kodo kwa ajili ya watoto wanyonge, lakini sio sema wanyonge, lakini mwisho wa siku
Kwa haraka haraka, afisa habari, tuambie mnapatikanaje?
Instagram andika kodo underscore organization, CODO underscore organization, pale unatupata page yetu, lakini pia Facebook pale ukiandika Kodo at no communal at common delivery organization unatupata, lakini pia tuna website www.kodotz.org.
Na kwa hapa Dodoma mnapatikana sehemu gani?
Makole.
Na Tanzania kwa ujumla?
Tanzania kwa ujumla bado
Headquarters zenu ziko
hapa hapa Dodoma Makole. Karibu na Bunge.
Asante sana mtazamaji wa Maktaba ya Jamii. Huyo alikuwa ni Bwana Frank Benjamin ambaye ni afisa habari wa shirika la Kodo ambayo ni Communal Outcome and Delivery Organization. Na mwisho kabisa ni kuage Bi Victoria Mgogolo ambaye ndiye afisa malezi. Asante sana kwa kushiriki kipindi hiki pamoja nasi.
Sana nakushukuru sana kaka Alex, asante sana kwa ushirikiano wako.
Karibu sana, na wakati mwingine tutakapokuhitaji tafadhali usisite.
Asante sana tena, natamani nafasi nyingine itokee nifike mahali hapa.
Asante.
Nimependa sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana. Basi nakushukuru sana pia afisa habari Bwana Frank Benjamin, asante sana kwa kutembelea.
Shukrani sana.
Tutakapokuhitaji siku nyingine basi kokote bibie mfike.
Pia na mimi nawakaribisha, karibuni Kodo.
Asante sana.
Shukrani.
Mtazamaji, hiyo ni Maktaba ya Jamii, na sasa mwisho kabisa wakati maafisa hao wanatoka, nitazungumza kwa dakika moja tu na kijana Vincent Paul ambaye ndiye mtoto anayelelewa na taasisi. Mtazamaji, sasa niko na kijana Vincent Paul ambaye ndiye mtoto anayelelewa na taasisi. Vincent Paul, karibu sana katika studio za Uhondo TV na Maktaba ya Jamii.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndani ya Maktaba ya Jamii, hebu jitambulishe, Vincent Paul ni nani na imekuwaje kuwaje mpaka amejikuta katika mikono ya Kodo?
Kwa jina naitwa Vincent Paul. Ni mtoto naelelewa na taasisi ya Kodo ambayo ni kirefu chake Communal Outcome and Delivery Organization. Mimi hapa ni kweli nimetoka katika mazingira magumu na nilijikuta nimesaidiwa na taasisi ya Kodo kwa kuwa nikopo kutokana na migogoro ya kifamilia, hivyo ilipelekea mimi kuacha kusoma, labda kukaa mwaka mzima bila kusoma. Lakini mkombozi Kodo alipokuja kuniona na mimi ilipelekea na mimi kurudi shuleni mpaka sasa hivi nasoma.
Unasoma shule gani na pengine unasoma uko katika kiwango gani cha elimu?
Nasoma Emax QT.
Form 1 na Form 2 ile kwa muda mfupi, Form 1 na Form 2, baadaye Form 3 na Form 4. Kwa hiyo kwa sasa uko katika daraja lipi? Imekutoa wapi hasa?
Kodo. Kwa kweli Kodo imenitoa mbali sana. Yaani kuna kipindi ilifika nikopo sielewi kabisa na nikata tamaa ya maisha kwamba mimi siwezi nikatimiza ndoto zangu tena, lakini Kodo ilikuja na ilinichukua na kunielimisha na kunipa malezi na kunipa muongozo na kunipa uhusia na kunipa moyo pia, nikarudi tena katika mstari na kuwa nikasema kumbe mimi Vincent naweza na na uwezo wa kutimiza ndoto zangu. Hivyo wakaamua kunirudisha mimi shuleni. Baada ya kurudi shuleni na kunihudumia mahitaji mbalimbali kama nguo, vyakula, mahitaji kama malazi, uchumi na madaftari, elimu, hivyo vifaa vya masomo.
Vifaa vya masomo. Vincent, hebu nipe tofauti kati ya Vincent wa Kodo na Vincent kabla ya Kodo.
Vincent kabla ya Kodo ni Vincent ambaye alikuwa amepoteza future, au amepoteza malengo.
Lakini Vincent ambaye yuko katika taasisi ya Kodo sasa hivi ni Vincent ambaye mwenye ndoto za kuwa mtu fulani hapo baadaye. Ndio.
Na tuambie tu wazi, una ndoto za kuwa nani katika taifa hili?
Katika taifa hili na ndoto za kuwa mfanyabiashara kweli.
Hongera sana Frank, hongera sana. Na ni masomo yapi sasa ambayo unayafurahia katika ndoto zako za kuwa mfanyabiashara mkubwa?
Kwa Emax shule ninayosomea sasa hivi nimechukua masomo ya science.
Science.
Yes.
Kwa hiyo unataka kuwa mfanyabiashara, lakini pia mfanyabiashara ambaye yuko katika kiwango kizuri kabisa cha sayansi.
Ndio.
Hongera sana kwa hilo.
Okay, asante.
Sasa Frank, umewahi kuishi mitaani ama Kodo ilikutoa nyumbani? Ilikuwaje? Hebu mtazamaji anatamani kujua ilikuwa kuwaje hata ukakutana na Kodo.
Kodo kama alivyosema madamu wangu hapo, ilikuwa inatembea katika serikali za mitaa na wale wajumbe, mabalozi, kwa sababu hauwezi, Kodo haiwezi kaenda direct kwa nyumba fulani wakaona labda unatembea tu, pengine mtoto katoka kucheza akachafuka, mtoto wa mazingira magumu. Lakini ilitembelea katika serikali za mitaa na wakajua, wakaorozesha kwamba ni familia hii, kaya hizi na hizi ziko katika mazingira magumu, ndipo tukaorozeshwa majina yetu na kusajiliwa katika taasisi hiyo.
Kwa kabla hujakutana na Kodo ulikuwa unadokoa na kusumbua sumbua mitaani kidogo.
Hapana, hapana.
Ulipiga kidogo gundi, ulevi wa gundi, sigara na bangi kidogo, pombe, viroba.
Hapana. Hapana, sikuwahi kutumia hivyo.
Hongera sana. Sasa wazazi wako wapi?
Wazazi. Wazazi wako mbali kidogo na siwezi jua sehemu walipo, lakini mimi naishi na bibi.
Chanzo ni nini mpaka ukaachana na wazazi? Umeniambia ni migogoro ndio, lakini Frenki, pamekuwa na lawama juu yenu katika jamii. Inasemekana kwamba mmekuwa hamtaki kusikia kwenye familia, kila kitu mnachoambiwa mmekuwa ni wakali wakorofi kweli kweli, kwa sababu mnafahamu kuna mataasisi yako nyuma yenu yatawapokea. Kwa hili unatuambiaje Frank?
Kwa hili swala la kiburi labda tukiwa ndani ya taasisi.
No. Wakati fulani mnapokuwa mko nyumbani, mnakuwa hamtaki kushughulika na kazi za nyumbani, hamtaki kuambiwa mkasikia, mnakuwa wakaidi kabisa. Mnapoambiwa pengine labda muda wa kurudi nyumbani ni muda fulani, lakini nyinyi mnaongeza ule muda, na mnapoona hali imekuwa ngumu nyumbani kinidhamu, mnaamua kuishi mitaani kwa sababu mnaamini ziko taasisi ambazo zitawasaidia. Unawaambia nini Watanzania, Vincent?
Yani Watanzania nachoambia au watoto wenzangu kwamba tuache na hizo tabia, tuachane na hizo tabia, kwani tabia chafu zinaepukika.
Yes.
Ndio tunaweza tukaacha hizo tabia tukafuata tabia zingine ambazo njema zika mwongozo katika maisha yetu. Ndio.
Hongera sana Frenki, na nikutakie maisha marefu na nikutakie mafanikio katika shughuli zako za kimasomo ndani ya taasisi yako.
Okay, asante.
Una kipaji gani kingine tofauti na elimu?
Napenda kuimba.
Unapenda kuimba? Hebu ninaomba uimbe na Watanzania wakusikie.
Ndo najifunza.
Wowote ule, jifunze na uimbe, tuone jinsi ambavyo unajifunza. Wimbo wowote.
Wote.
Shika na microphone kabisa.
Yeah.
Perform kama Diamond Platnumz.
Yeah, sikia. Nite VS Paul, father mwite papa, mistari kama duka imejaa tele tele, na vina vilotukuka kama lafuze sele. Unijui sikujui, sobolo fate yako, mindo king wa makole, so mnyamaza nyengedele. Siku hizi msiba sherehe, sokufa tule mchele, matana uite jelo sawa huu utozea selo. Mala ho mageuzi, bia imekuwa buku, fanyeni store ni majonzi tu na maproducer huku.
Alikuwa ni Vincent Paul akiwa anajaribu kutoa freestyle kidogo, na haya ndio maisha yao ya vijana. Unashangaa humo mpaka bei za bia zinatajwa na mtu bado yuko form 2. Haya bwana, ndio mambo hapo ambako tumefikia. Huyo alikuwa ni Vincent Paul ambaye ni mtoto anayelelewa na taasisi hii ya Communal Outcome and Delivery, kwa kifupi ni Kodo, na umemuona hapo akiwa na vipaji kede kede. Nikusii tu Mtanzania, hebu support vituo hivi vya watoto hawa yatima mahali popote, na wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini vile vile baba katika familia au mama katika familia, tusiwe wakorofi, tuepukane na migogoro isiyokuwa ya lazima, maana Waswahili walisema mafahali wawili wagombanapo nyasi ndizo zinazoumia. Lakini vile vile vita ya nzige hiyo inakuwa ni furaha kwa kunguru, kwa sababu kunguru anakwenda anachukua tu. Sasa tusimwachie shetani watoto wetu akawaendesha kwa kadiri anavyotaka Yeye. Mimi sina la ziada, ninaweka nukta katika kipindi hiki cha Maktaba ya Jamii. Nyuma ya kamera nilikuwa naye director mkubwa kabisa Tanzania, hapa namzungumzia Director Chata Bwaksi. Halikadhalika katika studio nilikuwa naye Bi Victoria Mgogolo ambaye ndiye afisa malezi wa taasisi ya Kodo. Halikadhalika pia Bwana Frank Benjamin ambaye ndiye afisa habari wa shirika hilo la Kodo, na mwisho kabisa tumemalizia malizia na kijana Vincent Paul ambaye ndiye mtoto anaelelewa na taasisi hii. Mimi naitwa Alex Mabinza, ninakuaga kutoka Maktaba ya Jamii hadi wiki ijayo. Bye bye.